Viwili ukavifanye nyumbani. Tunaelewana vizuri? Na kuagiza vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza, ukitoka hapa au kesho Jumatatu au Jumanne, zoezi ambalo tunakwenda nalo ni zoezi la kujua uhakika wa maisha yetu. Utanunua chungu. Si mnajua chungu? Chungu cha udongo, sio sufuria. Chungu, chungu, chungu. Ukitaka utanunua kikubwa cha kwa, kuna vyungu vya 2000, 1500, 3000, si ndio? Ukitaka utanunua kile kikubwa sana, lakini sio kikubwa sana, hata kile kidogo tu ambacho kinaweza kikaweka maji lita ngapi? Lita 2. Utanunua hicho. Au kinaweza kikajaa maji yakajaa fulu kwa lita hii moja au moja na kidogo. Utanunua hicho chungu. Nisikizeni vizuri. Tuko hapa kwa ajili ya hatuko hapa kwa ajili ya kucheza na maisha yako. Tuko hapa tukusaidie ili kupitia wewe, ili kupitia rafiki yako, kupitia rafiki yako wa kiume au wa kike, wewe uwe balozi, uende ukawaambie watu usihangaike tena, ukombozi, msaada, nenda Abujada Islamic Center. Semeni inshallah. Sema hayo maneno, kawaambie watu umeshadhulumika sana, umeshaibiwa sana, umepelekwa maporini sana, umechanjwa chale, mgongo umekuwa kama ngozi ya mamba. Yaani hata usiku mchana kuvua nguo mbele ya mume wako unashindwa kwa sababu ya aibu ya chale. Chale zitataka kukuua. Ukimpapasa mtu, yani mtu akikupapasa mgongoni anasikia harara. Una ukurutu, hapana, ni chale. Wengine zimezunguka, utafikiri ni zile kamba mnavaaga. Mtu akiangalia vibaya atasema zile nini, kumbe ni chale. Wengine zimezunguka shingo, zimezunguka viuno, zimezunguka mapaja yote, ni chale tupu. Chale inakuwaga nyeusi. Wewe kama ni mweupe, chale ni nyeusi. Una rangi hizi mbili. Umepelekwa ziwa Victoria. Mama kaa hapo. Longola bila maana yo. Stikala zote na wewe polele polele. Vua nguo baki hivyo hivyo. Unapigwa chale ya kwanza pa. Ukisikia na wasi hii imetoka Misungwi, ni original hii. Nataka nikwambie hapo unakwenda kupata msaada wazuri ambao hauna mashaka. Semeni inshallah. Kanunue chungu, ukiwa na hela hata leo kakinunue kiweke ndani. Nunua chungu, nunua na mwiko mpya. Mwiko usinunue ule mwiko akabambi sana, kale ka kidogo tu kama kale kamboga eh. Lakini kawe automatically ni kale kakupikia ugali. Mwiko wa mboga si unakuwa hivi? Wa ugali si umenyooka? Usinunue sasa ule mkubwa, nunua ule mdogo tu, hata wa 1000 ule. Mwiko mpya, chungu kipya. Halafu Jumatano usije na hicho chungu wala usije na mwiko. Kuna dawa mimi nitakupa hapa, inaitwa Ipanzamakita. Hebu sema Ipanzamakita. Sema tena Ipanzamakita. Sema tena Ipanzamakita. Utapewa hiyo dawa Jumatano. Kuanzia Jumatano ni mchaka mchaka, tunakwenda mpaka Jumapili. Semeni inshallah. Tukitoka Jumapili hiyo tunakwenda nyingine tarehe 29, tunaingia kufunga mwaka kifua mbele. Wachawi wote walishaondoka, tumebaki watu safi. Tuna uhakika mpaka tarehe 29 hakuna mchawi atakayekuwa humu ndani, wote tutakuwa ni la ilaha illallah Muhammad. Hakuna tena mchawi ndani ya nyumba hii ya Abujada Islamic Foundation. Niko nawaambia, labda atakuwa sio sisi, watakuwa hao ni wengine, sio Abujada, sio Saganga, sio Ibrahim, sio nani, watakuwa ni photocopy. Lakini kama sisi ni originale, basi na nyinyi mtakuwa originale kama sisi. Hakuna photocopy yenyewe itakuwa pamoja na sisi mpaka kufika tarehe 29. Tuseme inshallah. Sema tena inshallah. Amninunulia hata kitambaa cha kufutia jasho. So no problem jinsi. Sasa naomba mnisikilize. Kamata dawa yako mkononi. Kamata dawa yako. Usiinue, kamata tu kawaida. Shika dawa. Kuna kitu nataka nikwambie. Shika dawa yako tu vizuri. Na ngoja nitoe mfano. Unaona nilivyoishika mimi?
Ni mimi mwenyewe hapa nilipo, au nikwambie sema inshallah, au nikwambie itikia kitu fulani, lakini kwa sasa nyamaza hivyo ulivyo. Watoto wapeni hoteli zao, kama ananyonya mpe maziwa. Sema la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Shika dawa yako namna hii, shika vizuri. Kuna kitu kinapita huko mara moja. Kuna nguvu itaingia kwenye mkono wako. Kuna nguvu itaingia kwenye mkono wako. Unaweza ukaona mkono wako ghafla umeshindwa kushika hiyo dawa.